Just a drop of water symbolizes life, and through the same water, which is used as one of the weapons in fighting the invincible enemy, well known as COVID-19. Well, coronavirus in penetrating into the country led to building of tanks, development of different spray booths, which were placed in various areas across the country, with masks given out as well. Today, we take a trip to find out how the tanks and disinfection booth are faring in Mombasa County.
Kwa majina anaitwa Bwana Bakari Omar.
Bakari Omari, pengine labda umekuwa ukivuka katika sehemu ya feri, ushawahi kutumia hii mashine ya kuspray corona?
Ndiyo, niliwahi kutumia hii machine na kwa kweli ilikuwa isaidia, na ni maoni yangu ni kwamba kama huduma hii ingerudi ingekuwa jambo la maana sana, kwa sababu bado maradhi yako. Kwa hivyo mimi ningesihi wale ambao walileta hii kitu ya kusaidia mambo ya corona wajaribu ku maintain ili iweze kuleta kwa kuweza kujua sisi ambao tunavuka kila siku tuko vipi.
Naam, pengine labda utueleze tu kwa kifupi kwamba mashini hii imeweza kuletwa, imeweza kuspray na kila kitu. Pengine labda wewe mwenyewe binafsi umeona imekuwa useful sana?
Ya ilitumika vya kutosha na wengi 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 tulipenda hii kitu kwa sababu ya usalama wa sisi wananchi. Na sasa naona sasa hivi sasa watu wanavuka tu bila ya hii kitu, hatujui aliye mgonjwa nani wala ambaye ako salama nani. Kwa hivyo kuna hatari kubwa kwa sababu hatujuani, lakini hii mashine ilikuwa inatufanya tujuane kwamba nani ako sawa na nani ambaye hayuko sawa.
Na
Naitwa Alex Mwero Rua.
Alex, nimeona kwamba unauza matunda hapa, hususan lazima yaoshwe, customers wakipita lazima waoshe mikono ndio ajipatie matunda yake. Pengine labda pana maji pale na umeweza labda kuambia waende waoshe before kuwauzia. Hatuoni sabuni pale, ni maji tu. Je, swala hili unalichukuliaje?
Mi kama mwanabiashara naona ni vizuri tu, yani kwa pipa la sabuni pale, sababu itakuwa ni vizuri unapouzia mtu matunda, anaenda pale anaosha na anatumia sabuni. So kwa upande wangu hapo naona itakuwa vizuri sana panapowekwa sabuni pale.
Naam. Pengine labda maji yale kiwewe yana umuhimu wa kiasi gani kuwa pale?
Yale mi naona yako na umuhimu kwa sababu wajua hapa kuna watu wengi. Sasa wakati wowote waweza gusa mtu, hujui kama yuko salama ama yuko salama. So unapotumia maji kama yale ni vizuri, yanaondoa uchafu, yanakuweka unakuwa fresh.
Tiling down the areas we visited, the disinfection booths aren't functioning anymore. Thus, the tanks placed to help people sanitize have no soap around, hence making people wash their hands with only water in attempt to fight the virus and reduce the death toll. The same scenario is witnessed over here in the Mvita constituency, where the disinfecting booth is still empty, and as they say, the pipes are not working. Where could be the problem?
Hii sikumbuki ni wakati gani, lakini hii kitu ililetwa hapa tangia last year. Tangu last year sijaona ikiwekwa tangi, sijaona ikifanya kitu, na huwa tu niko hapa, yani sijaona ikifanya kazi kwa ufupi.
Kwa hiyo ililetwa na haifanyi kazi.
Huwa haifanyi kazi hata ile tangi yenyewe ya hapa, maana kuna ile ilikuwa mwanzo, hiyo ndio ilifanya fanya kazi wakati hospitali inafanya kazi. Hiyo ikaondolewa, hii ikaletwa hapa na ikawekwa tu hapa, haijafanya chochote kabisa.
Matarajio yako pengine labda hii imeletwa haifanyi kazi, je, serikali ifanye nini?
Sasa matarajio yangu sasa, hata sioni serikali ifanye nini, kwa sababu hii kitu ni kama tunaona imeisha. Kwa sababu sasa kama hapa hiyo hospitali ilikuja ikafungwa, wakasema wanaleta watu wa corona, hatujawahi ona kitu inaletwa yenyewe haihudumu, hakuna kazi inafanya. Kwa hivyo sasa ni kwa ufupi tu ifanye kutolewa kama vile zimetolewa zile za bridge. Za bridge tunapita pale hakuna kitu. Pia hii tunaona haina maana yoyote. Heri itolewe kwa sababu huenda ikawa inalipiwa, hatujui. Hasa huwezi jua. Kwa hivyo sioni maana yake kwa ufupi mimi, kwa sababu hospitali yenyewe pia haifanyi kazi kwa sasa hivi. Sasa sioni kama kuna kitu inasaidia. Kwa upande wangu sioni kifanya chochote. Kwa hivyo ikitolewa pia itakuwa bora. Kama hospitali itarudi kazi ile ya zamani, nayo irudi kazi ile ya zamani. Kwa sababu saa hii hakuna kitu kinaendelea hapa kwa hospitali.
Naam. Na tumeona kwamba migomo imetokea ya madaktari na hawapo hivi Sasa makazini wako bado wako na strike kule inaendelea, na pia wananchi kulingana na hichi kingekuwa kituo cha wagonjwa wa COVID-19.
Wajua akija kuwa kabisa COVID, maana walikuja wakasema itakuwa mara sijui kukawa kuna kesi, sasa bado iko hivyo hivyo. Lakini sasa wagonjwa hawakuji, wakikuja mnawaambia waende sijui majengo, waende kule, haya kule nako kuna mgomo, inabidi mtu arudi nyumbani, maana hakuna kitu kinaendelea mahali popote pale. Kwa hivyo sasa hiyo migomo ndio hata wangeharakisha tu warudishe. Hata ukiingia hapa ndani kwa hospitali utapata imejengwa hivi vitu vingine tofauti tofauti, huwezi kujua sasa hata hapa ndio palikuwa pale, hapa ndio palikuwa na nini na palikuwa nini. Kwa hivyo sasa ni afadhali wamalize hiyo migomo, waregeshe hospitali vile vile ilikuwa kama zamani. Watu waende, maana hii ilikuwa matanti, ndio wakaja wakabadilisha wakasema wanaweka hiyo kitu ya COVID na haijafanya kazi. Kwa hivyo ni heri waregeshe hiyo hiyo matanti. Kina mama hata ukizunguka kule nyuma utaenda upate wale kina mama wa kuzalisha wamekaa pale tu, hawana kazi, hawajui ni nini itakutokea. Kwa hivyo ni heri waregeshe ile ile kitu ilikuwa ya kuhudumia mwananchi kama zamani.
We are at the Nyali Bridge. As we can see that there's also a disinfection booth which is placed over here, and it seems like it hasn't been working for quite a while. Let's try talking to the resident and find out actually how does it help and when did it stop working and its significant in this particular area. Unaitwa nani?
Naitwa Nicodemus Haemba.
Nikodema, pengine umepita hapa kwa muda wa kiasi gani?
Napita hapa sasa ni miezi 3.
Miezi 3. Tunaona kwamba kuna hii disinfection booth. Je, imeweza kufanya kazi kwa muda gani labda kulingana na wewe?
Hii disinfection booth imewekwa hapa hivi kwa minajili ya kutenga watu wa corona, lakini kwa hivi sasa serikali imeweza kulegea, ama tuseme kwa hivi, tuseme kwa hivi kuwa inspection booth imeweza kuwekwa hapa kwa minajili ya kukinga watu dhidi ya mvua badala ya corona. Kwa hivyo mi sioni kazi ya hii kitu imewekwa hapa, bali ni kukinga watu dhidi ya mvua.
Oh, imeacha kufanya kwa muda gani labda?
Mimi hapa hivi tangu nikuja hapa mwezi wa 11 sijaiona ikitumika.
Sawa.
Yes.
Na labda wasia wako ama your cry to the government?
Sasa kwa usia wangu kulingana na corona venye kwa Kenya, nilikuwa nasema kuwa serikali iweze kutumia hii kitu kutenga, kwa sababu watu wanapita hapa na tu sanitize, hatuvai mask na tunashika hii kitu. Sasa kwa hivyo wamekaa hapa hii kitu badala ya kupunguza corona, tunaweza kama inaweza leta corona. Sasa kwa hivyo tuna kulingana na usia wangu ni kuwa serikali iweze kuitumia jinsi ilivyo weka hapa hivi.
We move to another location. We come here in the place known as Kongowea and get some of the residents' view concerning the water tank, which is just beside me. Let us get a few briefing from the resident. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina Richard Mkinya Kabeba.
Richard, pengine hii tank imeweza kuwekwa hapa kwa muda gani?
Hii tangi imekaa tangu wakati wa corona mwezi wa 4 iliwekwa hapa. Wakati iliwekwa ikiwa na sabuni, lakini sasa baada ya muda chache ikawa maji inakuja lakini sabuni hakuna, lakini inatusaidia kama si wenyeji wa hapa, wafanyabiashara hapa, inatusaidia sana.
Matarajio yako ni gani labda hii tank imeweza kuwekwa hapa na hakuna sabuni?
Matarajio yangu ni kusema na nasema ya kwamba sabuni, tupate sabuni. Tukipata sabuni itakuwa inasaidia, manake huu ugonjwa wa COVID-19 umeenea kila mahali. Inasemekana usafi ni kitu muhimu sana katika inafukuza wadudu wa COVID-19.
It is high time, with the failing of the disinfection spraying booth and an availability of soap in the tanks tasked to help sanitize citizens, should be brought back to the shield common mwananchi against COVID-19 virus. Reporting for Al Shifaa TV, I'm Dalila Hamza.